Katika uwekezaji ni jambo la msingi kuliko jambo lingine lolote. Hatuna shida na wawekezaji wengine, lakini tuna shida na mwekezaji anayeitwa Green Mile kwa sababu hashirikiani na viongozi aliyekuta katika maeneo yaliyopo. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa ulisema tuje na nyaraka, mimi naomba nikukabidhi nyaraka mojawapo ya mkataba tulioingia na Green Mile kuhusu ulipwaji wa vijiji. Tukaingia mkataba wa kwanza unaosema ni 2,200,600. Tukaingia mkataba wa pili ambao alikuja kupora wananchi na kurudisha, lakini nina nakala ya mkataba huo. Kwa hiyo nitakukabidhi nyaraka hizo mbili kwa heshima kubwa, nikuombe sana ututendee haki, kwa sababu wengine wapo katika ardhi yetu, hatuna shida nao. Hata huyu angefanya mahusiano mazuri, haya leo yasingekuwepo. Lakini kutokana na kutotaka ushirikiano wa muda mrefu ambao wengine wamekuwa wakifanya, huyu akatukataa, na mimi niseme hatuko tayari kushirikiana naye.
Kero ya Green Mile baada ya vijiji kushindwa wakaleta katika ofisi ya wilaya kwa mkuu wa wilaya. Baada ya mimi kumwandikia Green Mile barua 4, akadharau na hakuweza kufika katika muda wote tuliomwita. Baada ya kufanya dharau hiyo, mimi nilipeleka swala hili kwa mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akamwandikia Green Mile barua 2. Barua ya kwanza hakuja, barua ya pili hakuja. Mkuu wa mkoa akanirudishia mimi nilipeleke kwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Nikamwandikia katibu mkuu, nikampelekea barua zote tulizomwandikia bwana Green Mile. Lakini pamoja na hayo, katibu mkuu akamwandikia barua ya kumuita ili tukutane pale pale katika kichuo cha Mwika pale pale Moshi Kilimanjaro, ili tufanye kikao pamoja na wawakilishi wa wananchi ili kero zao zijibiwe. Kama mmemsikia Mama Samia Suluhu jana kaeleza kwamba kazi yetu sisi ni kusikiliza kero na kuzitatua. Yule mama Mungu ambariki sana. Mungu amemchukua JPM ambaye alikuwa ni jiwe, ambaye alikuwa chuma cha pua, lakini amemleta chuma cha reli akipati kutu, Mama Samia Suluhu. Yule bwana akadharau, hakuja. Lakini wakati huo huo katika kitaru chake twiga wakawa wanauawa. Wameuawa twiga katika kitaru hiki, twiga 36. Mheshimiwa Rais hayati JPM akamwagiza mkuu wa mkoa kuunda tume. Tume ya kwanza ikaundwa ambayo mwenyekiti mwenyewe alikuwa mkuu wa mkoa. Akamwandikia Green Mile kuja ahojiwe kama watu wengine ambao walikuwa wanahojiwa, hakuja. Akaunda tume ya pili. Akaunda tume ya pili. Tume ya pili mimi ndiye nilikuwa mwenyekiti na document ninazo hapa, nitamkabidhi waziri ili aje tumuhoji. Sisi hatukuwa na shida naye, mimi simfahamu, mimi simjui, sina interest naye, mimi sio mwindaji mwenzake. Mimi nipo kwa ajili ya wananchi, nipo kwa ajili ya kujibu kero za wananchi. Ninyi mmeandamana kuja ofisini kwangu zaidi ya mara 10. Ile tume hakuja. Ndugu zangu, waziri wa maliasili wakati huo Mheshimiwa Kigwangalla alipopelekewa nyaraka na alivyoambiwa na katibu mkuu ambaye sasa hivi ni Profesa Mkenda, waziri wa kilimo, alivyomueleza kwamba yule mtu anadharau, haji kwenye vikao, mara moja Mheshimiwa Waziri Kigwangalla akatengua na kumnyang'anya leseni ya uwindaji wa kitalu hiki.
Kwa masikitiko makubwa sana na roho yangu inaniuma sana, huyu bwana akaenda amenishtaki mpaka leo mimi binafsi, kama vile hii kazi ni ya kwangu mimi mwenyewe Dar es Salaam. Lazima tumwamini Samia Suluhu, lakini Samia Suluhu kamwamini waziri huyo hapo mwenye dhamana. Tutakuwa haki ya Mungu, sisi tutakuwa watu ambao ni wanafiki tusipomwamini waziri huyo.
Na tumekuja leo hapa, mmeona vyombo vya habari vipo. Hii ndiyo serikali ya Mama Samia, serikali ambayo inakuja kutibu kero za wanyonge.
Sawa.
Nyinyi kazi yenu ni moja tu, kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ukishakiamini Chama cha Mapinduzi, mengine yamekwisha. Ndio maana waziri wa Chama cha Mapinduzi amesimama hapa, amekuja kuwasikiliza. Tuliongea na viongozi wote Dodoma, tukasema leo tuje Longido kwa sababu kubwa mbili. Moja, kuona hii kambi na vifaa vyake, lakini pili, ambalo ndio kubwa na la muhimu zaidi, kuja kuwasikilizeni nyinyi.
Sawa.
Katika kuwasikiliza tumesikia kero zenu. Mmeongea wawakilishi watatu, wameongea viongozi wote, tumelisikia. Sisi kama wizara tuwaambie kwamba tumelipokea, tunakwenda kulifanyia kazi. Majibu yako tarehe 15 mwezi huu wa 4. Kwa sababu
Sikiliza, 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 sikiliza.
Longido oye! Longido oye! Nchi hii tutambue kwamba nchi hii inaongozwa na sheria.
Ndio.
Ukimkamata mtu leo hapa amefanya kosa, unampeleka gerezani?
Hapana.
Unampeleka polisi, sio? Polisi anachukua maelezo, mnakwenda mahakamani. Mahakama inafanya nini? Inatoa hukumu, ndipo anakwenda wapi? Magereza. Sasa nyinyi mnasema aende magereza, mbona hizi hatua zote tunaziruka? Nchi hii hata kama ametukasirisha, lazima taratibu tufanye nini? Tufuate. Ndio maana tuliongea tarehe 29.
Sawa.
Tumekuja kuongea hapa leo. Tutamaliza swala tarehe ngapi? 15. Nawaomba tutulize mori. Manake aliyosimama hapa ni morani wa Kingoni. CCM oye! Kwa hiyo tumekuja ili kuwasikiliza na tumewasikiliza, tumepata toka kwenu. Tutakwenda sasa tukakae kama wizara, na siku hiyo ya kutoa maamuzi tutawaalika Laigwenani wale wawili tumewaona hapa, wako wapi?
Wapo.
Kuna Laigwenani mmoja na mwingine nilimuona hapa.
Yule kwani mwingine wa Mundara.
Ah, wewe sio Laigwenani bwana.
Yule wa Mundara. Wale Wapo.
Yuko wapi Laigwenani?
Wale kota. Lekota. Eh.
Wataalikwa hao, na yule kijana alisema ndio mwanasheria wa wafugaji Longido, yuko wapi? Na huyu hapa Domba katibu mkuu naye aalikwe. Taalikwa Mheshimiwa DC, tutamwalika mwenyekiti, pia tutamwalika mwenyekiti wa halmashauri. Watakuweko kuwawakilisha. Longido oye! Kwa hiyo tuwaombe, sisi kama wizara tunawashukuru kwa kuendelea kutunza pori hili. Tumelikuta liko vizuri, muendelee kulitunza. Huu ndio